Mwana mpotevu. Alikuwa anaitwa mwana mpotevu. Tumesoma katika Biblia kwamba alikuwepo mtu mmoja, alikuwa na wana wawili, alikuwepo mdogo, alikuwepo na wa pili, wala hawakuwa mapacha. Hata kama angekuwa mapacha, kuna wa kwanza na wa pili, ni lazima kutofautishwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini pia ndivyo ilivyosema Biblia kwamba huyu baba alikuwa na wana wawili, huyu mtu alikuwa na wana wawili, mkubwa na mdogo. Mdogo akafikiria moyoni mwake, akamwendea baba yake akamwambia, baba, nipe sehemu ya mali zangu, mimi nahitaji nipate urithi kabla sijafa. Akasema, baba, nataka urithi wa mali zangu kabla hujafa, ili tusije tukagombana mimi na kaka yangu. Lakini baba yake anasema ya kwamba akachukua sehemu ya mali zake akawagawia watoto wake, kila mmoja nafasi yake, kila mmoja sehemu yake ya urithi wake. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunaona kwamba yule mdogo akaondoka baada ya kupewa mali zake, akaondoka akaenda nchi ya mbali, akaenda nchi ya mbali. Mwambie mwenzio, akaenda nchi ya mbali. Akaondoka na kwenda katika nchi ya mbali. Na huko tunaposema kwamba katika Biblia tuposoma, baada ya kufika katika nchi ya mbali, Biblia inasema zile mali alizopewa na baba zake akazitumia kwa anasa, akazitumia kwa uasherati, vile vitu alivyopewa na babake vikaisha. Na baada ya kuisha vile vitu alivyopewa ambavyo ni urithi kutoka kwa baba yake, tunaona kwamba ikafika hatua katika ile nchi ikaingia njaa kali. Yule mtu ikafika hatua akaishiwa, akawa hana mtu wa kumsaidia. Ikafika hatua akakutana na baba mmoja na mtu mmoja ambaye alikuwa na mifugo. Inasema kwamba akashikamana pamoja naye. Baada ya hapo akaondoka, wakamwambia twende ukalishe nguruwe, lakini alipompeleka sehemu ya kulisha nguruwe hakupewa chakula kicho kizuri, alianza kula maganda ya nguruwe. Ni kwa nini? Kwa sababu yupo mahali pasipokuwa pa kwake, yupo katika nchi ya utumwa. Haleluya! Akaanza kula maganda ya nguruwe, lakini alipofika hatua akaazimia moyoni mwangu, kwa baba yangu kuna wafanyakazi wengi wanakula wanashiba vitu vizuri kuliko ninavyokula, kwa nini nisirudi kwa baba yangu? Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona kwamba akaazimia moyoni mwake, akaondoka akaenda kwa baba yake. Lakini tuliposoma tena, baba yake inasema ya kwamba baada ya kumuona kwa mbali akamkimbilia, akamkumbatia, akambusu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu baba yake alitambua thamani wa mtoto wake, alitambua umuhimu wa mtoto wake, alitambua kwamba huyo ni damu yake. Jina la Bwana libarikiwe. Na baba yake anasema kwamba akamkimbilia, akamkumbatia, akambusu, tena akiwa amejaa furaha. Lakini jambo la pili akasema, baada ya kumkumbatia akasema, leteni vazi lile lililo jema, vazi lililo zuri, aje avikwe. Ni kwa nini? Kwa sababu alichakazwa, sifa yake ilipotea, uthamani wake ulipotea, uzuri wake uliharibiwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Inasema akavikwa vazi, tena vazi zuri. Baba yake akasema mkachague lile vazi lenye thamani, lile vazi lililo zuri, akavikwa. Na baada ya hapo hakuishia kuvikwa vazi, akavikwa kiatu. Akamvalisha kiatu tayari kukaa katika ufalme. Akabadilisha lile vazi lililotakaswa, akamvalisha vazi linalofanana na hadhi ya baba yake, na hadhi ya nyumbani kwao, na hadhi ya mahali pake alipokuwepo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndivyo ilivyo ndugu yangu katika maisha yako. Shetani amekuchakaza, dhambi imekuchakaza, uko uliko katika dhambi, sio mahali pako. Mahali pako ni kwa Mungu. Tukisoma katika Mwanzo wa uumbaji wa Mungu akasema tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu hakukuumba katika dhambi, alikuumba ukiwa mkamilifu, alikuumba ukiwa huna dhambi. Uliko kwenye dhambi sio mahali pako. Jioni ya leo ndugu yangu, nikwambie, rudi kwa Kristo, rudi kwa baba yako, rudi kwa Mungu wako. Mungu wako ni mtakatifu. Toka katika dhambi, rudi kwa baba yako. Anakuita jioni ya leo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Huko uliko sio mahali pako, katika dhambi sio mahali pako. Hapo unapokaa katika ulevi sio penu. Mungu alikuumba ukiwa mkamilifu. Mungu amekuumba kwa sura yake. Mungu amekuumba kwa mfano wake.
Bwana libarikiwe. Rudi kwa baba yako ili abadilishe historia ya maisha yako. Tunaona kwamba yule kijana akaazimia moyoni mwake, akasema nitakwenda kwa baba. Nikwambie jioni ya leo mama, azimia katika moyo wako kutoka katika ulevi ulipo, kutoka katika mateso ulipo, kutoka katika utumwa wa zinaa ulipo, sipo mahali pako. Azimia jioni ya leo kwenda kwa baba yako. Azimia jioni ya leo kurudi kwa Mungu wako. Azimia jioni ya leo urudi mahali pako ulipoumbwa ukiwa mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Uliko ni nchi ya mbali. Hapo ulipo ni nchi ya mbali. Mwambie jirani yako uliyoko uliyekaa naye, mwambie kama hujaokoka upo katika nchi ya mbali. Ukikuta na nunu unajua anaingia. Koleza tena, piga msumari tena. Ukikuta na mwanga mwambie kwamba mahali ulipo penye dhambi ni nchi ya mbali. Ukikuta na nuna wewe mkazie macho tena, ongea kwa ujasiri, kwa sababu na wewe unamwambia kazia tena, mwambie ulipo sipo mahali pako, upo katika nchi ya mbali, lakini jioni ya leo bado neema ipo. Kama yule kijana alipoazimia akasema, nitakwenda kwa baba yangu, nitakwenda kwa baba yangu. Ni wafanyakazi wangapi wanaokula na kushiba? Ndivyo ilivyo, tuko ndani ya Yesu, tuko na neema nyingi, tupo ndani ya Yesu, tuna furaha nyingi, tupo ndani ya Yesu, tunanemeka. Usiogope, tupo wengi kwa Kristo. Njoo na jioni ya leo ili ufanane na sisi. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Usiogope, usiogope mama yangu, usiogope baba yangu, tupo wengi kwa Kristo, hautakuwa peke yako. Rudi sasa kwa baba yako, anakuita jioni ya leo. Rudi sasa kwa baba yako, anakutaka jioni ya leo. Tuliposoma pale nyuma, Biblia inasema ya kwamba aliporudi kwa baba yake, baba yake akamfurahia, akamshangilia. Ndivyo ilivyo, imefika hatua utakaporudi kwa Kristo, baba yako atakufurahia, Mungu wako atakufurahia. Na ndio maana nasema mwenye dhambi mmoja anapotubu, mbinguni ni furaha, mbinguni ni furaha, mbinguni ni furaha. Mama yangu, toka katika dhambi ili ufurahi pamoja na Kristo, ili uchangamke pamoja na Kristo. Ondoka katika mateso ulionayo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Imefika hatua unateseka bila sababu. Yupo baba yako. Toka katika nchi ambayo uliopo, toka katika nchi ambayo uliopo, toka katika nchi ambayo ulipo hapo. Rudi jioni ya leo kwa Mungu wako, rudi jioni ya leo kwa baba yako, rudi jioni ya leo katika nchi yako. Toka katika nchi ya ugeni, huko kuna mateso, huko kuna mateso, huko hakuna furaha, huko kuna njaa. Na ndio maana nafika hatua kila siku natumikisha bila kutoroka, kila siku natumikisha bila tumaini lako, tumaini lako limepotea. Lakini jioni ya leo nataka nikwambie, yupo Kristo kwa ajili yako, yupo baba yako yupo tayari kukupokea, baba yako yupo tayari kukupokea, Mungu yupo tayari kukupokea. Haijalishi umetenda madhambi mengi kiasi gani, haijalishi umeua, haijalishi wewe ni mdhalimu kiasi gani, haijalishi umetembea na wanaume wa watu kiasi gani, lakini Mungu bado anakupenda. Atakupokea hivyo ilivyo, atakupokea hivyo ulivyo, atakupokea na dhambi zako hivyo hivyo ulivyo. Yule kijana baba yake akuangalia kwamba amechakazwa, akuangalia kwamba amechafuka kiasi gani. Alipotambua kwamba mwanangu tu anarudi, akamkumbatia, akambusu. Ndivyo ilivyo mama yangu, ukirudi kwa Kristo hataangalia uovu uliofanya, wala hataangalia kwamba umekunywa pombe kiasi gani, wala hataangalia kwamba wewe ni mzinifu kiasi gani, bali atakukumbatia utakaporudi kwa baba yako. Nikwambia jioni ya leo ndugu yangu, rudi, usife katika dhambi. Huyu kijana alitambua kwamba hata kama nitakufa huku sio kwetu, lazima nirudi kwa baba yangu, maana kule kuna usalama. Nirudi kwa baba yangu, maana kule kuna amani. Nirudi kwa baba yangu, nitakula nitashiba. Ndivyo ilivyo. Unalala wakati mwingine unawaza, wakati huu nikifa naenda wapi? Lakini jioni ya leo ipo njia sahihi. Njoo kwa Yesu Kristo utapata uzima. Njoo kwa Yesu Kristo utapata amani. Njoo kwa Yesu Kristo utapata uzima wa milele. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Imefika tu unatembea njiani unadharaulika. Wanakuambia umemwona ule tangu doa. Kila unapopita umefika tu umedharaulika. Wanamuona umemwona yule mwimbaji wa ume za watu. Imefika tu kila mara unapopita umedharaulika. Wamekuita jina hata cha pombe, umemwona wanapita. Lakini nataka Mtu mwenye kuheshimiwa, kama ambavyo tumesoma katika kitabu cha Isaya kwamba utavikwa vazi, utafananisha sawa na bwana harusi. Hakuna anayedharaulika siku ya harusi, kila mmoja anaheshimika. Ndivyo itakavyokuwa kwako utakaporudi kwa Kristo, utafananishwa sawa na bwana harusi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Siku ya harusi hakuna anayedharaulika, hata kama hana uwezo, anakuwa ni watu tofauti. Hata kama hajavaa suti, lakini imetokea kwamba ni siku special ya kwake ya harusi, ni watu tofauti. Ndio maana hivi nani kwenye harusi ambaye akimbiliake kumshangaa bwana harusi?
Ah, wengi.
Yaani hata kama unamfahamu unaishi naye ndani mwako, lakini lazima ukakimbia ni mwangalie hivi leo yukoje.
Yukoje?
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wakati mdogo wangu aliyenifuata anaoa, siku hiyo ametokea tu nikabidi nikimbia nikamwangalia hivi nitafikiri sio yeye. Lakini nilikuwa naye tangia asubuhi. Alipoenda tu saluni na kurudi kakuta hey, sio yeye yule niliyetoka naye hapa. Ni kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ni siku yake special. Hata wewe jioni ya leo iwe siku yako special ya kukutana na Yesu. Iwe siku yako special ya kuvalisha vazi tofauti na vazi ambalo wamekuzoea. Walikuzoea unapepeseka, leo wakuona unatembea ukiwa umesimama. Walikuona ukiwa umevaa vimini viko hivi, wakuona leo umevaa vazi lenye heshima. Njoo kwa Yesu Kristo, ndiye mwenye uwezo wa kubadilisha maisha yako pekee. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu abarikiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hakika wokovu ni vazi lililo jema. Na ndio maana ukiona aliyekuwa kwa Kristo ambao walikuwa ni walafi, baada ya kuja kwa Kristo tunaona wanatembea wakiwa wamenyoka, wanatembea wakiwa wanapiga step, wanatembea wakisema Yesu ni Bwana. Ni kwa nini? Kwa sababu Kristo amewavalisha vazi lililo jema. Uliokuwa unawaona wanavaa visuruali vilivyobana, unaona wanatembea kwa Kristo wakiwa wamevaa mavazi yenye heshima. Ni kwa nini? Kwa sababu wamevikwa vazi la Kristo. Ndivyo itakavyokuwa kwako ndugu yangu. Njoo kwa Yesu abadilishe maisha yako. Njoo kwa Yesu abadilishe muonekano wako. Njoo kwa Yesu abadilishe historia ya maisha yako. Haijalishi familia yako ina historia gani.
Dos zaidi ya chloroquine.
Haijalishi familia yako ina historia kiasi gani. Haijalishi wewe maisha yako yamejengwa historia gani, lakini utakapoamua kumpokea Kristo itabadilishwa historia yako. Kama ilikuwa ni mbaya, Yesu anabadilisha ile historia inakuwa njema. Historia yako ilipokuwa imechafuliwa, historia yako inabadilishwa kwa historia njema. Nikusihi mama yangu, ondoka kwenye dhambi hiyo, njoo sasa kwa Kristo. Yesu anakusamehe, Yesu atakusamehe, Yesu atakusamehe, Yesu atakusamehe, Yesu atakufanya upya jioni ya leo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yesu atakufanya upya. Yesu yeye anasafisha. Yesu yeye anatakasa. Hata kama ulichafuka kiasi gani, atakusafisha, utakuwa kiumbe kipya. Haijalishi umechafuliwa kiasi gani, kila mwanaume alilala pamoja na wewe, lakini uchafu wote Kristo atauondoa. Utafanyika kwa kiumbe kipya, atakufanya upya, atakutakasa, utafanyika chombo chenye tayari kutumiwa na Kristo mwenyewe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Binti, njoo kwa Kristo. Haijalishi umelala na wanaume wangapi, Bwana atafuta ile historia, atakupa historia mpya, atakupa historia mpya. Haijalishi unalala siku zote vilabuni, najua maneno yaongea, hata kilabuni wanasikia. Haijalishi wanakuita funika pipa, ukija kwa Kristo atabadilisha historia ya kuwafunika pipa. Utamwimbia Bwana, utakapopita utasema Yesu ni mwema, Yesu ni mwema, yu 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 mwema. Haleluya! Mtu wa Mungu, Mungu anakupenda, ameandaa vazi kwa ajili yako. Lakini pia tumesoma kwamba alivikwa pete. Pete ni ishara ya upendo. Nikwambie ndugu yangu, Yesu anakupenda. Yesu yupo tayari kukupokea kama bibi harusi jioni ya leo. Yupo tayari kukuvika pete ya upendo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na ishara ya upendo ni pete jamani. Mimi tulipo siku ile ya harusi tuko na mume wangu. Ananiambia nakupenda, alichukua tukasema tunapenda kupenda, akasema I love you, nikasema I love you. Baada ya I love ili thibitisha I love mbele za watu. Kwanza ilikuwa ni pete. Sijavaa jamani, nimenenepa. Namshukuru Mungu Baba ananitunza. Kwa ndio maana sijavaa, nimeitoa iko nyumbani. Ninaona yangu.
Nikibadilisha ifanane na siku ile yenye kiapo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa imefika hatua kwanza kiapo, ndani ya kiapo ya kusema nakupenda, udhihirisho ulikuwa ni upendo. Kuonyesha upendo ilikuwa ni pete. Sasa ndivyo ilivyo hapa tuliposoma kwamba alipomkumbatia, si aliniambia I love you. Lakini baada ya kuniambia I love you, cha pili ilikuwa ni pete. Lakini ndani ya pete, pete inaonyesha ni ishara ya upendo. Sasa ndivyo ilivyokuwa hata huyu baba, ili kuonyesha kwamba mtoto wake hajamchukia, bado anampenda, akamvika pete. Ni ishara ya kuonyesha anampenda. Ndivyo ilivyo hata kwako ndugu yangu, ukiamua kurudi kwa Kristo ataonyesha pete kwako ambayo ni upendo. Na ndio maana tunasema kwamba Mungu anakupenda. Rudi jioni ya leo kwa Kristo, bado Mungu anakupenda. Hivyo ulivyo na dhambi zako, Yesu anakupenda. Hivyo ulivyo na utumwa ulionao, Yesu anakupenda. Jioni ya leo nakuita, njoo upatane naye, njoo urudi kwa baba yako, bado anaupenda na wewe. Ndio maana nasema afurahi kufa kwake, afurahi katika dhambi ni kwa sababu bado yeye anakupenda, bado yeye anakujali, bado wewe anakuona ni wa thamani kwake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Biblia pia inasema kwamba yule baba hakujua kwamba mtoto wake anarudi, ila alikaa tayari kama kupokea. Ndivyo ilivyo hata Mungu, yeye halali usiku na mchana, anakutazama katika dhambi zako, anawaza ni lini utarudi, lakini wakati uliokubalika ni sasa. Njoo jioni ya leo kwa baba yako, njoo jioni ya leo upatane na Mungu wako, njoo jioni ya leo urudi nyumbani kwenu. Nyumbani kwenu ni kwa Mungu, wala sio kwa shetani. Huko shetani anakutesa, huko shetani anakuonea. Ndio maana imefika hatua kila usiku ulale, ndio maana imefika hatua kila usiku ukifika unatamani usilale. Ni kwa sababu ya mateso ulionao, ni kwa sababu huko sio kwenu, huko sio kwenu, huko uliko sio kwenu. Jioni ya leo njoo kwa Kristo, utawekwa huru. Njoo kwa Kristo, njoo kwa Kristo. Alafu nashangaa, kwa Kristo hakuna gharama. Mbona kwa waganga mnapeleka hela?
Ndio. Kazi hapo baba.
Mbona kwa mashetani mnapeleka masadaka mengi?
Hadi ng'ombe.
Jamani, we mama, kwani uteseke kiasi hicho? Hakuna gharama. Wewe ni maamuzi yako kusema nimeamua. Mbona kwenda kuzini unaamua? Juma yule aliposema I love you ukasema tu ndio. Si uliamua? Sasa maamuzi gani ambayo yanakushika unateseka, afu maamuzi yale yale ambayo unaweza kusema naamua leo kwa Kristo. Alafu hakuna ugumu. Unakutana tu na mwanaume umfahamu barabarani. Umekutana tu ni kwenye haisi. Unashangaa tu, sister, vipi mambo safi?
Hai hai. Ehe.
Umfahamu?
Namba ya ameshatoa.
Ulikuwa wapi? Dada anafikiri nimekuzimikia. Alafu mwenzio unatazamana uso na sema nimekuzimikia. Alafu unashangaa tu yani umefika tu unashangaa tu dakika mbili, nipe namba yako ya simu tukutane wapi?
Ehe.
Kule. Alafu unajipeleka tu pietu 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 pietu. Kicho kupeleka si ni maamuzi?
Hata kumjua mjui.
Kicho kupeleka si ni maamuzi?
Eh.
Sasa kwa nini usichukue maamuzi ambayo ni rahisi? Ya kusema tu Bwana Yesu nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu. Naomba unisamehe. Ingia ndani yangu. Nitembee na wewe. Yule Juma unayetembea naye ulikuwa unamfahamu? Sio kumfahamu. Mbona unaishi naye? Sasa kwa nini Kristo usichukue tu maamuzi ya kusema ndio nimekukubali, uwe wangu, nitembee na wewe maisha yangu yote? Umechukua ni maamuzi ambayo ni rahisi. Kuminywa hakupo, kudharauliwa hakupo, kuteswa hakupo, uzima unao duniani, mbinguni ni milele. Sasa kwa nini usichukue maamuzi hayo? Nikusihi ndugu yangu, hayo maamuzi yachukue jioni ya leo, ni msaada juu ya maisha yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Mabinti niwaambie, kwa Kristo ni kuzuri. Hata waliokudharau imefika njiani utatembea, kila mtu anasema yule nimelala naye, yule jinsi alivyo ana kovu hapa, yule nakimwona yule ana kovu hapa. Ya nini yote hayo? Njoo kwa Kristo inarudisha heshima yako, maana hakuna atakayetazama mwili wako, utabaki kuwa salama ndani ya Kristo. Atakupa wa kwako wa kufanana na wewe, atakupa mwanaume mmoja wa kufanana na wewe. Hatakuwepo wa kukudharau njiani. Unapoamua kumpokea Kristo, hata kama ulidharaulika kwa vile ulivyokuwa unafanya, lakini ukimwamini Kristo anakuletea heshima. Hata yule uliyekulala Atakuona wewe ni wa tofauti kwa sababu umevikwa vazi la Kristo, kwa sababu umevikwa vazi tofauti na vazi ulikuwa umevalisha mwanzo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Acha kuteseka ndugu yangu. Dharau uliyoibeba umeibeba mwenyewe, lakini ukitaka kuitua ni maamuzi yako mwenyewe. Jioni ya leo badilisha historia ya maisha yako, njoo kwa Kristo ili abadilishe maisha yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ili abadilishe historia ya maisha yako. Mama, umetembea na waume za watu inatosha. Inafika hatua sasa utakufa mapema kabla ya wakati wako. Unayepanga kwenda kutembea naye leo ni mgonjwa, hutakuwa salama. Sasa naomba nikusihi, kabla hujafikia hatua hiyo, njoo kwa Kristo, njoo kwa Yesu Kristo, njoo kwa Yesu Kristo, njoo kwa Yesu Kristo, njoo kwa Yesu Kristo, ili ubaki kuwa salama, usibaki katika mateso hayo ulionayo. Njoo kwa Yesu Kristo ili abadilishe historia ya maisha yako. Pale ambapo alisema huyu ni Mohamedi, leo watakuita huyu ni mtakatifu. Pale ambapo alisema huyu ni muuni, watakuita huyu ni wa Kristo. Pale alipokuita huyu ni kahaba, watakuita huyu ni mwana wa Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sio wakati wako wa kukaa katika dhambi. Waswahili wanasema kwa Yesu kumefanya nini? Kwa Yesu kunafanya nini? Na chanji zinarudi. Kwa Yesu kunalipa. Na chanji zinarudi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini anasema kwa Yesu pia kumekucha. Kwa Yesu kuna kumekucha. Kwa nini ubaki katika giza wakati Kristo yeye yupo kwa ajili yako? Wakati Yesu yupo kwa ajili yako. Alafu nimesema hakuna gharama, bali ni bure tu. Ukiazimia moyoni mwako, yeye yupo tayari kuingia ndani yako. Ukifungua mlango ambao ni moyo wako, yuko tayari kuingia kwako. Basi jioni ya leo baba yangu atakutoka katika mateso. Yupo Kristo kwa ajili yako. We baba, kila siku umefika hatua. Abarikiwe Mnyakyusa aliyeelimika huyo. Anasema yani kuna watu akiona tu mwanafunzi amevaa sketi ya shule yeye anamkimbiza. Maana shangaa anamwangalia mara tatu tatu. Mara kila kimuona anafika tu nashangaa anagonga macho matatu matatu. Alafu ni mtoto wa mwenzio. Wa baba nyie mnaofanya kazi ya kuwafuatilia watoto wa watu wanashindwa kusoma, ukome kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukome kwa jina la Yesu. Tena kama uko nyumbani na Bwana akufuatilia uko, ukome kwa jina la Yesu. Kazi ya kuharibu watoto wenzenu wanashindwa hata kusoma. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini nataka nikwambie uko uliko, Yesu anakupenda. Anataka badilisha historia ya maisha yako. Njoo jioni ya leo, bado yupo Mungu katika viwanja hivi. Atabadilisha historia ya maisha yako. Yaani wakati mwingine ukiona tu kitoto cha mwenzio kinapita kimevaa nguo inaenda kanisani, wewe kazi ni kumtazama tu mara tatu tatu na macho na kudondoka. Wewe kinachokutesa ni dhambi. Njoo kwa Yesu Kristo akubadilishe maisha yako. Kila mtu utakayemwona mbele yako utamwona ni wa thamani, utamwona ni wa maana. Kijana, nataka nikwambie, toka katika dhambi, njoo kwa Yesu Kristo abadilishe maisha yako, historia ya maisha yako. Kila utakayemtazama mbele yako utamhurumia anayetembea katika dhambi. Utakuwa na moyo wa huruma kama Kristo. Kama unaona kwamba huyu baba alikuwa na moyo wa huruma kwa sababu alitambua kwamba mtoto wake amekosea, lakini amerudi. Mpaka kurudi ametambua. Mpaka kurudi ametambua makosa. Sasa nikwambie jioni ya leo, tambua hizo dhambi unazozitenda. Unamkosea baba yako, huo uovu unaofanya, unamkosea Mungu wako. Jioni ya leo geuka, njoo kwa Yesu abadilishe maisha yako. Njoo kwa Yesu abadilishe historia yako. Njoo kwa Yesu akubadilishe, utafanyika kwa kiumbe kipya. Jioni ya leo fungua mlango ambao ni moyo wako, mkaribisha Yesu. Anasema yeye yuko tayari. Ukifungua mlango ambao ni moyo wako, yeye yuko, anasema yuko tayari, ataingia ndani yako, utakuwa pamoja naye, utatembea pamoja naye, utalala pamoja naye, utavaa pamoja naye, utakapovaa utavaa pamoja naye, chochote utakachofanya utafanya pamoja naye. Nikusihi jioni ya leo ndugu yangu, ondoka katika dhambi. Hiyo dhambi unaifanya imeweka mauti mbele yako. Hiyo dhambi unaitenda, kuna mauti mbele yako. Jioni ya leo, rudi kwa baba yako, rudi nyumbani kwenu, kumekucha kwa Kristo. Rudi nyumbani kwenu, kwa Kristo kumekucha. Ondoka katika dhambi hiyo. Shetani amekusudia juu uovu unaenda kufanya, kuna mauti mbele yako. Katika uovu unaotenda kuna mauti mbele yako, Ni wakati bado neema ingalipo kwa ajili yako, ni wakati wa neema, bado neema ipo juu yako, bado wakati upo na saa bado ipo inakusubiri jioni ya leo. Bwana anakusubiri, Bwana anakusubiri, Bwana anakusubiri. Yupo tayari kukulaki, yupo tayari kukukumbatia, yupo tayari kukubusu, yupo tayari kukuvika pete, yupo tayari kukuvika vazi, yupo tayari kuonyesha upendo kwa ajili yako, yupo tayari. Upendo wa Kristo ni mwingi, upendo wa Bwana ni mwingi kwa ajili yako. Jioni ya leo, rudi kwa Kristo, rudi kwa Kristo, rudi mama kwa Kristo, rudi baba kwa Kristo, rudi kijana kwa Kristo, rudi. Yesu anakusubiri. Hata wewe kijana unasikiza kijiweni, nataka nikwambie uko uliko, Yesu anakuita, anataka urudi, anataka urudi, anataka urudi. Hata mama zangu mnanisikia sokoni, nataka niseme bado Yesu anawataka, anataka mje mpatane naye, anataka mje mpatane naye. Ni wakati wenu wa kupatana na Kristo. Ingali bado neema ingalipo, upo wakati neema itafungwa. Utapotamani kuokoka, hakuna nafasi ya kuokoka, lakini wakati wa kuokoka ni sasa, mama yangu, ni sasa baba, ni sasa kijana, ni sasa rafiki, rudi kwa Kristo. Jana nimesema kwamba Kristo anataka, anamtafuta rafiki mwema wa kuzungumza pamoja naye, anataka rafiki wa kutaka kusemezana naye. Basi ni wakati wako sasa, urudi kwa Kristo ili akufanye kuwa rafiki, ili akufanye kuwa rafiki, ili akufanye kuwa mwana. Rudi jioni ya leo, baba yako anakutafuta, baba yako anakusubiri, baba yako yuko tayari kukulaki jioni ya leo, baba yako yuko tayari kupatana na wewe, baba yako yuko tayari kuunganika mahusiano yako na yeye jioni ya leo. Rudi. Naomba watu wote tusimame, naomba tusimame. Mungu yupo tayari kukupokea jioni ya leo. Naomba tusimame, lakini pia naomba tusogee, naomba tusogee. Mungu wako yupo tayari kupatana na wewe. Mungu wako yupo tayari kukupokea, mtu wa Mungu. Ninaomba wote mliokaa kwenye matofali kule, naomba tusogee, naomba tusogee ili tuweze kuombeana. Inawezekana upo kwenye matofali, inawezekana unakatalia uko nyuma. Ni wakati wako wa kusikiliza injili kani ya mwisho. Wakati uliokubalika ni sasa. Injili unaisikia ni wakati wako. Usiwe na moyo ulio mgumu ndani yako. Ipo neema ya Kristo kwa ajili yako. Bwana ameandaa wokovu kwa ajili yako. Bwana ameandaa vazi jema kwa ajili yako. Na wakati naomba watu wa Mungu wote tusogee. Naomba tusogee. Na naomba siwepo kuondoka. Neema ya Kristo ipo kwa ajili yako. Kristo yupo tayari kupatana na wewe. Yesu yupo tayari kukuvika vazi jipya. Yesu yupo tayari kukuvika vazi lenye thamani. Yesu yupo tayari kupatana na wewe jioni ya leo. Naomba mtu wa Mungu, ninapoendelea kuongea, naomba endelea kusogea, endelea kusogea. Naomba usijivute mtu wa Mungu. Naomba endelea kusogea. Huwezi ukajua na wakati mwingine unaposikia injili hii, huwezi ukajua unakoenda unaenda kukutana na nini. Huwezi kujua kunakoenda nini kitakachotokea mbele yako. Dakika mbili za mbele yako anayejua ni Mungu, wala hakuna ajuaye, wala hakuna anayefahamu. Wakati unaweza ukakimbia ukaondoka hapa, kumbe unakimbilia mauti iko mbele yako. Lakini unasema ni heri ningekaa mahali pale ningesikiliza injili mpaka mwisho. Basi ninaomba sogea watu wa Mungu, naomba tusogee. Eneo lote inatamani watu wa Mungu mkae. Naomba tusogee, naomba tusogee. Naomba tena uwe na amani kabisa kusogea kwa Kristo, kwa sababu kwa Kristo ni salama. Mbona kule gesi unajipeleka mwenyewe, hakuna anayekulazimisha. Mbona unaenda kulipia chumba kwa pesa yako mwenyewe, hakuna anayekulazimisha. Sasa kwa Kristo huku jamani, hutoi chochote, ni mguu wako kusogea tu hapa mbele. Na hii hatua ya kusogea hapa mbele, kuna neema ambayo Mungu anaiachilia kwako. Tambua kwamba yupo Mungu mahali hapa, yupo Kristo mahali hapa. Naomba mliokaa kule nyuma, karibu kule, naomba mje mjaze hapa, msimame hapa. Naomba tusogee hapa. Na ndio maana huwa inawekwa madhabahu. Katika madhabahu kuna neema ya Mungu. Naomba msogee tena, naomba msogee. Wala usiogope. Mungu yupo tayari kukuhudumia. Uwe umeokoka, hujaokoka, Mungu anamhudumia mtu yote mwenye moyo ulio tayari kupokea kitu kutoka kwa Mungu. Kwa nataka nikwambie ndugu yangu, Mungu yupo mahali hapa.
Na Mungu yupo tayari kukupokea tena. Mungu amejaa upendo mwingi. Ninaomba fumba macho wakati huu. Mungu yupo mahali hapa na yupo tayari kupatana na wewe. Mungu yupo tayari kukutana na wewe. Imefika tu umetenda dhambi miaka mingi na hakuna faida yoyote uliyoipata zaidi ya mwili wako kudhoofika. Umetenda dhambi miaka mingi, hakuna jambo lolote ambalo umefika hatua limeongezeka zaidi ya wewe kudhoofika kimwili. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, yupo Mungu tayari kupatana na wewe. Yupo Mungu tayari kurudisha mahusiano yake na wewe. Mungu amejiandaa kukupokea kwa furaha jioni ya leo. Naomba juu ya somo hili na neno hili ambalo umelisikia, wewe ambao unasema mimi niko tayari kurudi kwa baba yangu, kule ambako niko siko mahali pangu, na naona shetani anataka kuninyonga nifie katika dhambi, lakini jioni ya leo nimesikia neno la Mungu, nataka nipatane na Mungu. Wewe ambaye unasema nataka nipatane na Mungu, na Mungu yupo mahali hapa tayari kupatana na wewe. Nyosha mkono na Yesu yupo tayari kupatana na wewe, na Yesu yupo tayari kuingia ndani yako. Naomba nyosha mkono, mtu wa Mungu, na Mungu yupo tayari kupatana na wewe. Rudi nyumbani kwa baba yako, uko uliko sio kwako. Hata kama una dhehebu nzuri ambayo una dhehebu lako zuri unalosali, lakini usipokuwa na Mungu, nitaka nikwambie dhehebu halitakusaidia. Cha msingi ni kumpokea Kristo afanyike kwa Bwana na Mwokozi juu ya maisha yako. Huo ndio usalama wako. Kama upo, nyosha mkono, mtu wa Mungu, nyosha mkono, wala usiogope. Na ndio maana nimesema watu wote naomba tufunge macho, fumba macho. Naomba nyosha mkono hapo ulipo. Nyosha mkono, mtu wa Mungu, na Mungu yupo tayari kukurudia. Na Mungu yupo tayari kurudisha uhusiano wake kwako. Nyosha mkono, naomba usiogope. Ishinde hiyo hali ya ushindani. Ishinde hiyo hali ya ushindani ndani yako. Nyosha mkono na Mungu yupo tayari kurudisha upatano wako yeye pamoja na wewe. Nyosha mkono, mtu wa Mungu. Nyosha mkono, barikiwa uliyenyosha. Mungu akubariki. Na wewe unaye sita sita, nyosha mkono. Mungu yupo tayari. Mungu yupo tayari kukurudisha mahali pako. Mungu yupo tayari kukurudisha katika hali ya utakatifu. Mungu yupo tayari kubadilisha maisha yako. Naomba usiogope, nyosha mkono. Mungu akubariki wewe uliyenyosha. Mungu akubariki. Nyosha na usiogope. Ishinde hiyo hali ya kushindana ya ndani. Huyo anayekuzuia ni shetani ambaye anasema usinyoshe mkono. Nyosha mkono wako ili ushinde hiyo hali. Nyosha mkono, mtu wa Mungu. Mungu akubariki. Naomba walionyosha mikono, naomba muweze kuwasogeza hapa mbele. Na Mungu yupo. Naomba wewe uliyesimama hapo hapo ulipo, fumba macho. Wewe uliyenyosha mkono, njoo na Mungu yupo tayari kupatana na wewe. Njoo wala usiogope kakaangu. Wote tulikubali kupatana na Kristo mchana mchana kama wewe ulivyokubali. Na tuliokoka tukiwa bado tukiwa wadogo, na tulimuona Mungu akitembea pamoja na sisi katika maisha yetu. Njoo sogea hapa wala usiogope. Lakini pia wewe ambaye ni mgonjwa, njoo simama nyuma ya huyu kaka ambaye ameamua kumpokea Kristo. Wewe ambaye ni mgonjwa, njoo. Yupo Kristo tayari kukuponya. Yupo Yesu katika viwanja hivi atakuponya. Yupo Yesu tayari kwenye viwanja hivi atakuponya. Utaondoka mahali hapo ukiwa ni mzima. Wewe ambaye ni mgonjwa, njoo. Kristo yupo mahali hapa atakufungua. Wakati mwingine uko mahali hapa unakandamizwa usiku, hulali. Wakati mwingine unaingiliwa kwa siri na watu usiowajua usingizini. Njoo mahali hapa, Kristo atakufungua. Njoo mahali hapa, Kristo atakuponya. Njoo mahali hapa, Kristo atakuweka huru, atakutoa katika mateso hayo.
Mchana mzima inua mkono juu. Mahala hapa ni mahali pa matengenezo, ni mahali pa maandalizi ya kwenda mbinguni. Tunapokuomba kufanya maamuzi mema ya busara ya kupatana na Mungu, ndo mwanzo wa kwenda kwa Mungu. Nafasi hii watu wanaitafuta, watu wanahangaika, wanaendesha vipindi redioni, mtu anapiga simu, mchungaji nisaidie, nataka msaada. Watu wanatafuta kupatana na Yesu. Tunapokuambia patana na Yesu, manake ni kutubu dhambi na kukubali kuanza maisha mapya na Yesu. Sasa inawezekana nasema mchungaji, moyo wangu ulikuwa bado, lakini nimeamua kabla sijaanza kuomba na hawa na wengine walio wagonjwa, songa tu hapa mbele, shetani asikuzuie. Nafasi hii inawezekana ni leo tu, haiko nyingine, ni leo tu. Njoo patana na Yesu.
Wamenyosha mkono juu, mkutano mzima tuseme: Bwana Yesu, tuko mbele zako, najiweka wakfu kwako, nahitaji rehema zako. Mimi ni mkosaji nisiyestahili, nimetenda dhambi, nisamehe e Bwana, nifanye mmoja wao wa watoto wako, kama vile mwana mpotevu alipoazimu na kuzingatia moyoni kwamba narudi kwa Baba, alipokelewa. Na mimi Yesu nipokee jioni ya leo. Namkataa shetani na kazi zake, nakataa kumilikiwa na kutumikishwa na shetani kwa jina la Yesu. Futa jina langu e Bwana Yesu kwenye kitabu cha mauti, kwenye kitabu cha hukumu, na kuomba Mwokozi, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima kilichoandikwa majina ya watakatifu. Tangu sasa, shetani, mimi sio mali yako. Tangu sasa, majini, mimi sio mali yako. Tangu sasa, roho za uchawi sio sehemu yangu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila nguvu ya mashetani iliyoko katikati ya uwanja huu na ndani ya watu itoke kwa jina la Yesu. Ewe pepo, makata, maimuna, jini sharifu, majini yote ya Kiarabu na ya Amuru yatoke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ewe jini uliyekaa kwenye macho, uliyekaa kwenye masikio, uliyekaa kwenye kitovu, uliyekaa kwenye kinywa, na kuamuru achia maisha ya mtu huyu. Weka mkono kwenye tumbo lako. Kuna nguvu inayokutesa ndani ya tumbo. Unahisi vitu vinatembea katika tumbo, tumbo linauma, na mwingine unasikia kama kuna hali ya jiwe katika tumbo. Weka tu hapo kwenye tumbo, Yesu anakutoa kwenye ile hali. Wewe shetani uliyekaa ndani ya hilo tumbo, na kuagiza, huna amri tena ya kuishi ndani. Wewe shetani, jini tumtum, jini la uvimbe, jini la uvimbe, jini la uvimbe, na kuamuru itika na umwache mtu huyo. Itika umwache mtu huyo. Hewe tumtum, right now, achia tumbo la mtu huyo, tumbo la mtu huyo, tumbo la mtu huyo, tumbo la mtu huyo, tumbo la mtu huyo. Wewe jini tumtumu, hauna nafasi tena ya kuachilia maumivu ya uvimbe ndani ya tumbo. Haya, toka katika jina la Yesu. Wewe ambao ulikuwa na uvimbe, sasa funguliwa kwa jina la Yesu. Ulikuwa na hali ya ujazo kwenye tumbo, sasa funguliwa kwa jina la Yesu. Hakuna tena hiyo hali, uwe mzima. Tumpe Yesu makofi mengi.